Hatimaye ni afueni japo kiduchu kwa familia ya Elvis Keter ambaye aliripotiwa kufa maji siku ya Jumamosi baada ya kuteleza na kutumbukia ndani ya mto Molo wakati akijaribu kupiga picha. Keter ambaye alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Kabarak alikuwa akijivinjari na marafiki wake watatu wakati wa kisa hicho.
Baada ya kuchukua selfie, akapatia msichana anaitwa Purity amchukue picha. So kwa ile harakati ya kupenduka nafikiri na kukanyaga hivi ndio akateleza.
Wapiga mbizi kutoka kaunti ya Nakuru wakishirikiana na wale wa Baringo wamekuwa wakiutafuta mwili wake kwa siku mbili sasa. Haya yanajiri huku mwanaume mwenye umri wa miaka 28 akiaga dunia alipokuwa akiogelea kwenye kidimbwi cha hoteli ya Lake Nakuru Flamingo Lodge.
Kufika pale kwenye hotel tukataka kujua ni nani attendant wa swimming pool na manager mwenyewe ili atueleze mambo ilikuwaje. Hatukupata manager, hakuna mtu anataka kutuambia yuko wapi.
Marehemu Ben Kuria Waroe anadaiwa kufa maji saa chache tu baada ya mazoezi ya viungo katika hoteli hiyo.
Apparently he was missing after he had left for the gym in the morning to Flamingo Lodge up until around 6 p.m. when we discovered that he's no longer receiving his phone calls.
Uchunguzi unatarajiwa kufanyika kesho katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Umash kilichoko Nakuru kubaini chanzo cha kifo chake. Andrine Kilemi, Citizen Nipashe.